Waheshimiwa wabunge, kwa namna ambavyo baada ya kuhojiwa waheshimiwa wabunge wote mmeafiki azimio hili, nitumie nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo siku ya tarehe 31 Januari 2025 limeazimia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa Mkutano wa Nishati Afrika Mission 300 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo hili sasa limekuwa azimio la Bunge na tutamfikishia Mheshimiwa Rais kwa maandishi. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kabisa kuipongeza TWPG, Umoja wa Wabunge Wanawake walioko humu ndani, kwa sababu wazo hili lilitoka kwao. Kwa hivyo nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa TWPG Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, lakini pia kama mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, nawapongeza sana. Lakini pia na katibu wetu Agnes Hokororo. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu, lakini na sisi sasa wanawake wote na sisi sasa wabunge wote, na ndio maana leo nimewapa wabunge wanaume nafasi kubwa zaidi kuliko wanawake, kwa sababu hili lilikuwa ni wazo la wabunge wanawake wote kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana hawa viongozi wetu, lakini ninawapongeza wabunge wote kwa kweli kwa kazi nzuri, na hasa yule ambaye ametutangulia sasa sisi sote mbele, Mheshimiwa Asia Halamga, kwa namna alivyowasilisha kwa umahiri wa hali ya juu na ameweza kuleta mawazo yetu wanawake wote. Waheshimiwa wabunge, ni dhahiri kwa namna mlivyoonyesha kila mmoja ana hamu ya kusema jambo, lakini siku ya leo na kwa mujibu wa kanuni zetu ilikuwa inataka tuzungumzie hilo jambo moja la uwenyeji, kwa sababu ndio azimio linazungumzia hilo. Lakini kama ingekuwa ni pengine ni azimio la jumla hivi, kwa kweli kila mbunge anacho cha kusema, na hata kwenye hili kila mbunge anacho. Kwa hivyo niwatambue wabunge wote mliokuwa mmeomba nafasi kwa ajili ya kuchangia azimio hili. Ni dhahiri kila mmoja anayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ya kumshukuru kwa kweli yako mengi, pamoja na kwamba na ya kumuomba kama bunge yako mengi, lakini lazima tuonyeshe shukurani kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa yale ambayo anakuwa ameyafanya vizuri. Ni vizuri tukampongeza ili tumtie moyo kwamba yale anayoyafanya tunayaona, na bila shaka sisi sote tunamuunga mkono kama wawakilishi wa Watanzania, hivyo Watanzania wote wanamuunga mkono katika hayo.